This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu kwenye session nyingine. Kama ilivyo kawaida, tumekuwa tunakuletea exclusive interviews, lakini pia tumekuwa tunakuletea habari ambazo bila shaka yoyote zinakuwa na tija kubwa kwenye kile ambacho unachokiona na kukisikia. Na nimetembea maeneo fulani hivi kukutana na mzee wa kipa katoka.
Kipa anatoka, kipa anarudi.
Kipa anasema anatoka, kipa anarudi. Niko na Oscar Oscar. Najua sasa hivi kila ukiamka unaenda kwenye peji yake kuangalia kaandika nini. Leo umeandika nini mzee?
Nimepiga story tu na ndugu zangu, nilikuwa nawauliza. Unajua wakati mwingine usiwe wewe center ya mazungumzo. Unawapa wao nafasi kwa sababu Oscar yuko mmoja, alafu yuko kwenye page na watu zaidi ya 700,000. Sasa sitaki kuamini kwamba wewe ndio una substance kila siku ya kuwapa watu.
Una kila kitu.
Hao watu wako 700,000 na wewe uko peke yako. Kwa hiyo wakati mwingine unawapa nafasi na wewe kuweza kujifunza kutoka kwao. Sasa nimewauliza nani wanadhani anapaswa kuwa mchezaji bora wa muda wote wa Azam FC.
Umewapa nafasi gani leo?
Kwa hiyo walikuwa napiga kura kwenye page, nikajaribu kucount kwenye post ya kwanza nikakuta John Bocco Adebayo ndio wao wanamtaja kama anastahili kuwa mchezaji bora wa muda wote wa Azam FC. Baadaye nikawapandishia post ya pili, nikawauliza nani wanadhani anastahili kuwa mchezaji bora wa muda wote wa kigeni kwa kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo zimepigwa kura nyingi sana. Nimejaribu kuhesabu kupitia, naona majibu yao yananiambia Emmanuel Arnold Okwi ndio mchezaji bora wa muda wote. Kwa hiyo hizo ni story ambazo nimekuwa nikipiga leo hii na watu wangu on Instagram.
Anasema hicho ndio ambacho kazungumza na watu wake wa Instagram. Pasi na shaka wewe ambao unamfuatilia kwenye Instagram page yake, kuna kitu ambacho unakipata kwenye kuishi kwako, ama kwenye eneo la michezo, ama eneo jingine lote la maisha, ama hata kama anakukera kwa wakati fulani, lakini yote anakufanya maisha yaweze kusogea. Na nimemtembelea kwa ajili ya angalau kupata maoni yake. Tumekuwa na mambo kadha wa kadha takriban wiki hizi chache hapa, na hasa yanahusiana na VPL kwa maana ya Vodacom Premier League. Na mambo haya ambayo tunayazungumza ni juu ya atmosphere ya kuondoka kwenye hali ya ule udabi wa Simba na Yanga, ule utani wa jadi, na sasa hivi kumekuwa kuna hali fulani hivi ya uadui sasa, badala ya kuweka mpira kama sehemu ya furaha, amani na raha. Oscar, umekuwa unafanya chambuzi mbalimbali za mchezo wa mpira wa miguu, lakini umekuwa pia wewe ni mtu ambaye unaposti vitu vingine, mara nyingine nikivitazama naona kama ni they are too psychological, wakati mwingine akaangalia na kama they are too philosophical, lakini wakati mwingine kama vile unajichetua hivi kuwafanya washabiki na wenyewe waumize kichwa. Wewe unaona fans wa mpira wa sasa hivi, washabiki wa mpira wa sasa hivi wako kwenye hali gani ya kuutazama mpira wa miguu?
Kwanza sitaki kusema kwamba hali ya utani imeondoka baina ya Simba na Yanga, na sitaki kusema kwamba hali ya uadui imerejea ndani ya Simba na Yanga. Simba na Yanga bado ziko vile vile, hawa ni watani wa jadi. Kuna shida zimetokea mbili tatu, ziko kwa kiasi kidogo sana ambazo tunapaswa kuangalia ni namna gani tunazifanyia kazi na kuweza kwenda mbele. Utani wa Simba na Yanga, ushindani wa Simba na Yanga kwangu mimi haujaingia bado doa lolote. Yaani siwezi kusema hata kama ni pasenti moja. Ni kitu kidogo sana ambacho kimefanyika, na sisi wote kama wapenzi wa mchezo huu tunaoupenda zaidi tunapaswa kila mtu kuplay pati yake kuweza kuondoa hizi sintofahamu chache ambazo zimejitokeza. Kuna kikundi kidogo sana cha watu. Tanzania ni nchi ambayo ina watu zaidi ya milioni 55, na kimsingi ni vigumu sana kumkuta Mtanzania ambaye hafungamani na upande wowote. Kama wapo, pengine watakuwa wachache sana kwenye hicho kiasilimia, lakini bado hawa ni watu ambao wanaishi pamoja, mizunguko yao imekuwa iko pamoja, wanakwenda pamoja uwanjani na wanarudi pamoja. Kwa hiyo sioni kama kuna utani ambao umeondoka na sioni kama kuna uadui ambao umefika. Sasa kwenye hizi sintofahamu chache ambazo zimejitokeza, ndio maana nadhani iko haja kwa pande zote ambazo zinahusika na mpira wetu kuweza kutimiza Majukumu yao sawasawa, hasa kwa vilabu vyenyewe, kwa sababu hawa ni mashabiki wa vilabu. Sasa vilabu vinapaswa kulifanya hili jambo kuwa jepesi. Tusiishie kutengeneza ushabiki, tusiishie kwenye kutoa taarifa tu. Linapojitokeza jambo ambalo mtu ameonekana moja kwa moja anafanya kitendo ambacho kinaweza sio tu kitaichafua taasisi ya kwako, kitachafua pia mpira wetu kwa ujumla. Unajua hata sisi wenyewe hatufanyi kazi Simba na Yanga, hatufanyi kazi TFF, lakini tunaishi kwa mpira huu. Yaani mpira wa Tanzania haujaishia kwenye kulipa tu wachezaji, makocha, benchi la ufundi na watu ambao wanafanya kazi TFF. Ni mpira ambao unatulisha mpaka sisi wengine. Tunaweza tukajiona kama sisi hatupo kwa sababu tunafanya kazi kwenye media, lakini mimi nafanya kazi kwenye media, yes. Nafanya kazi kwenye kipindi cha michezo ambacho msingi mkubwa wa stori za kimichezo ni mpira. Kuna michezo mingine tunaizungumza, lakini lazima tuwe wa kweli. Bado Tanzania michezo mingine haijapata platform kubwa, bado haijawa biashara kubwa kama ilivyo kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo hata mimi leo hii mchezo wa mpira wa miguu ukisimama Tanzania, kuna uwezekano hata ugali wangu utapungua, kwa sababu na mimi ni moja kati ya watu ambao wananufaika pale. Kwa hiyo lazima tulitazame hili jambo kwa mapana makubwa, kwa maana ya kukemea kwa vitendo, isiishie tu kwenye karatasi. Wakati mwingine mpira wetu kwa sasa uko kwenye TV. Mashabiki wanaofanya vurugu tunawaona kabisa kwenye TV. Hatuhitaji vyombo vya kuchunguza. Yaani hawa kwanza, kama club unaanza nao. Kama ni mashabiki wa Simba wamefanya vurugu, Simba inapaswa kuwa taasisi ya kwanza. Hawa mashabiki kwa sababu si wamejulikana pale, tunawazuia. Hawataingia miezi 6 kwenye mechi za Simba. Unaelewa, ni hatua ya kwanza. Baada ya Simba kutoa punishment, inayofuata ni taasisi ya juu ambayo itakuwa ni shirikisho la soka nchini Tanzania. Nao pia wanashusha nyundo kwa hawa watu. Lakini pia bado wanaweza kuwa na nafasi ya kupeleka kwenye vyombo vya uchunguzi, mamlaka za nchi sasa, kwa sababu watu wanaweza wakapigana. Kupigana ni kosa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mamlaka za mpira wetu zikipeleka hili jambo kwenye vyombo vya dola, hawa watu wakaja wakaadhibiwa. Watu ambao wamewahi kugombana uwanjani wakaja wakapelekwa, mtu akaja akafungwa siku moja, watu wengine wanaweza wakajifunza na wakaona namna gani tunaweza tukaishi na huu mpira tulionao. Yanga anaweza akawa Yanga hajafanya kitu chochote kama taasisi, lakini mashabiki wake wameonekana kuleta vurugu, wameonekana kupiga mashabiki wa timu nyingine. Sasa unajiuliza katika hali ya kawaida, kwa mfano matukio mawili haya ambayo yametokea siku ya wananchi, kulitokeza shabiki wa Simba ambaye alichaniwa jezi na akapigwa uwanjani. Mechi ya Morogoro nako pia kumejitokeza hali ya mashabiki wa Simba kuweza kufanyiwa vurugu na kuweza kupigwa. Ukiacha ya mambo yaendelee, kuna siku tunaweza tukatengeneza tatizo yani. Sasa unajiuliza kwamba Yanga wameishia kwenye kutoa statement kulaani tukio ambalo limefanyika, ambalo ni sawa kabisa, wanapaswa kufanya hivyo. Lakini hatua ya pili wanaoenda nayo ni ipi? Ngoja nikurudishe nyuma. Simba wamewahi kung'oa viti kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam ambao kwa sasa unajulikana kama uwanja wa Mkapa. Na baada ya hapo serikali, kwa sababu ndio inaumiliki ule uwanja, wakatoa adhabu kwa klabu ya Simba kwa sababu mashabiki wake ndio waliofanya vurugu. Simba wakalipa fidia, wakalipa pesa ya uharibifu ambao ulifanyika. Lakini Simba walifanya kitu gani kingine kwa hawa mashabiki? Sasa unajiuliza, what if kama uwanja uliong'olewa viti by then ungekuwa ni uwanja wa Simba? Yaani Simba wangeenda kufanya maboresho tu, wangerekebisha viti vyao na ikaishia hapo. Kwa hiyo tunahitajika tuende kwenye hatua za mbele zaidi. Lakini pia lazima tuviombe vyombo vyetu vya usalama. Tunaona kwenye mechi za mataifa mengine, kwa sababu wakati mwingine tunajifunza kwa watu ambao wamepiga hatua, tuongeze zaidi security. Yaani kwa mashabiki lazima tutengeneze ongezeko la watu wa vyombo vyetu vya usalama angalau kuweza kusimama na kuweza kuwalinda hawa watu, wakati mwingine kuzuia vitu ambavyo tunaweza, kwa sababu tukiendelea kwenye mtindo huu kuna siku kitakuja kutokeza kitu kibaya. Lakini pia TFF bado ina mamlaka. Yanga wanaweza kuwaadhibu mashabiki wao walioleta vurugu, kwa sababu wameonekana kwenye TV, wamerekodiwa hawa watu.
Sawa, wanaweza kuwaadhibu. Baada ya hapo shirikisho wanaweza pia kushusha nyundo kwa Yanga kwa vurugu ambazo mlizifanya kwenye mechi yenu dhidi ya Mtibwa Morogoro. Mtacheza michezo mitatu bila mashabiki. You understand? Ukisema Yanga itacheza kwenye michezo mitatu kwenye mechi zao za nyumbani bila mashabiki, na tunafahamu kanuni zinasema timu ya nyumbani inaondoka na mapato yote, maanake umeipunish Yanga pakubwa. Nimetolea tu mfano wa mechi tatu, inaweza ikawa moja, vyovyote vile ambavyo wataona inafaa. Lakini shirikisho nalo lionekane kwamba kuna hatua wamechukua, na Yanga wenyewe kwa kutoa statement yao watakuwa wamechukua hatua na kuwapini au mashabiki ambao wanaleta hizo vurugu, nayo pia itakuwa ni hatua nyingine imechukuliwa. With time watu wataona kwamba kuna actions zinachukuliwa, tunaweza tukatengeneza mazingira ya kuadjust. Kuna watu wanaleta hoja kwamba behind the scene mashabiki wa Simba wanaonekana ndio waliokuwa chokochoko, walianza kuleta uchochezi, wakaanza kuwa provoke mashabiki wa Yanga.
Lugha ambazo si za ustaarabu.
Yes, lugha ambazo hazifai. Yes, wamekwenda kwenye mechi ambayo tafsiri ya mashabiki wa Yanga ile mechi si ya Simba, kwa sababu ni mechi ya Mtibwa dhidi ya Yanga. Wamekwenda uwanjani kufanyaje? Kwa nini wazoee watoe maneno ya kejeli, maneno yanayoudhi? Lakini guys, tunaambiwa kila siku kosa moja
Alijustify kosa jingine ni sahihi.
alijustify kwamba yes, ukikutana na dada yoyote hapo barabarani akakutukana, akakushambulia, akakutukana mpaka wazazi wako, ukirusha ngumi, ukimpiga huyu dada, ukipelekwa kwenye vyombo vya usalama, vyombo vya sheria, wewe utakuwa mkosaji, kwa sababu huyu dada baada ya kukutukana na kushambulia ulipaswa kwenda kumripoti, sio kujichukulia sheria mkononi.
Mamlaka mkononi.
Sasa ukisema hawa watu walikosea na wewe ukakosea kwa kwenda kuwapiga, ndio maana kwenye mpira ukikanyagwa, mwamuzi asipoona, wewe uliokanyagwa ukarudishia, wewe ndiye anayekuja kukupunish. Ukirusha ngumi utakutana na red card. Zinedine Zidane alipokuja kuzungumza baadaye wakati anapewa kadi nyekundu kwenye fainali ya kombe la dunia, alinitukania mama yangu, alifanyaje Materazzi alivyompiga kichwa, haikuwahi kusaidia kwenye ile mechi.
Kama yeah.
Alionyesha kadi nyekundu, Ufaransa wakawa pungufu, wakapoteza fainali, shughuli ikamalizikia pale.
Oscar, hapo hapo umesema mengi na umeeleza mengi juu ya hiyo hali ya tafsiri ya mashabiki iliyopo sasa hivi, na hasa ukisema kwamba pengine bado huo uadui ambao unaonekana haujafika kwenye shina huko kiasi ambacho tunaweza tukavurugana, kitu ambacho inaonyesha usalama bado huko ni mkubwa, kwa maana ya usalama wa utani wa Simba na Yanga. Pengine sasa tufahamu kutoka kwako labda hakuna kitu ambacho kinaanza tu from nowhere. Kila kitu kina chanzo hivi. Kwa mtazamo wako, nadhani mpaka tunafika hapa, chanzo cha haya yote kiko wapi? Kiko kwa mashabiki wenyewe, kipo kwa vilabu, kipo kwa ukuaji wa teknolojia, kipo kwenye nini hasa? Hasa wengine mpaka wanakwenda mbali, wanazungumza juu ya wasemaji wa vilabu kwamba wanawachochea mashabiki wao kufikia hatua kuwa na mtazamo fulani ambao ndio pengine chanzo cha machafuko haya. Nini mtazamo wako?
Kwanza mimi nafikiri hili ni jambo dogo sana, na sisi watu wa media hatupaswi kulifanya kama hii kuwa issue kubwa sana, kwamba ni kama kuna mauaji hivi yametokea. Hapana. Wakati mwingine tuna individual differences kutokana na makuzi, maisha ya nyumbani, unanielewa, na namna ambavyo tunaweza kuyachukulia mambo huka tunatofautiana. Kwa hiyo hili bado si jambo kubwa, ni jambo dogo sana. To me halipaswi kupewa hata 1% ya vurugu kwenye mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Ni kitu kidogo sana, na tunapaswa wote kuplay part kuweza kukikemea hiki kitu na kiweze kuondoka. Nimezungumza huko nyuma, mpira wetu unatengeneza kiasi kikubwa sana cha pesa kwenye nchi. Bado hatujafika kule tunakokwenda, lakini kimsingi ni moja kati ya maeneo ambayo tukiwekeza sana unaweza ukawa msingi mkubwa wa kuweza kutengeneza ajira za watu wengi tu, kwa sababu mtaji mkubwa wa mchezo wa mpira wa miguu ni mashabiki ambao Tanzania wapo. Kwa hiyo tuna mashabiki almost 100% walio bora kabisa na mapenzi na huu mchezo wa soka. Wako watu wachache sana kwenye hizo individual differences ndio wameleta hiki ambacho wamekileta. Kwa hiyo ni kitu kidogo mno. Yaani kama ingekuwa kwenye level ya familia, Ni kesi ambayo ungeweza kuisolve kwa chakula cha jioni tu na watoto wako pale nyumbani, ukakaa nao ukamwambia hii hapana, hii hapana, hii inakwenda hivi, hii inakwenda hivi. Kwa hiyo si kitu kikubwa, yani kile ambacho kimetokea tukikiacha kikaendelea kama ulivyokuwa unasema, kila kitu huwa kinaanza kidogo kidogo, tutatengeneza chuki ambayo haina mpango wowote. Lakini so far ni kitu kidogo mno. Yani sisi watu wa media tunapaswa kukitemu kama kitu kidogo, tukasaidia kutoa elimu. Wala hatuna tatizo kubwa la mashabiki. Karibu 100% kwenye kila nyumba unayoingia kuna shabiki wa Simba na Yanga. Kwenye kila ndoa kuna shabiki wa Simba na Yanga. Kama si wazazi, watakuja watoto hapo, watakwenda hivyo. Kwa hiyo bado sisi Simba na Yanga hauepukiki. Yani Usimba na Yanga ndio maisha yetu. Ukiondoa Usimba na Yanga kwenye maisha ya Watanzania, hakutokuwa na watu kwenye hii nchi.
Oscar anasema ukiondoa Usimba na Yanga kwenye maisha ya Watanzania kunakuwa hakuna watu, lakini kijambo hiki ni kidogo sana, kinaweza kusovika kwa chakula cha jioni tu. Wapenzi wakireketwa, wahangaikwa, wasumbuliwa kweli kweli wa vilabu hivi viwili vya Kariakoo, kinatakiwa hiki kisoviwe kwa chakula cha jioni tu. Lakini huu msemo unatakiwa kubebwa hivi kwamba jambo hili sasa tulisolve kwa chakula cha jioni tu.
Si issue kubwa. Yani unajua chakula cha jioni tu.
Cha jioni tu Oscar.
Unajua huu ni mtazamo. Yani hili jambo hatupaswi hata kulifanya kubwa.
Asante. Hili jambo hatupaswi kulifanya kuwa kubwa. Huo ni mtazamo juu ya yale ambayo yamekuwa yakiendelea hasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hali ya hiyo sintofahamu ambayo imekuwa ikitokea kwenye viwanja kadhaa hivi karibuni juu ya masuala ya mivutano ya washabiki wa Simba na Yanga. Nakupa break kidogo, natakaporejea tutakuwa na Oscar Oscar akitupa mtazamo wake juu ya mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania. Yeye ana mtazamo gani? Na hasa leo Oscar atatuambia yeye yuko upande gani, maana amekuwa ni msumbufu kweli kweli huko, watu wana
Naam. Leo upande leo lazima ujulikane yani. Haiwezekani kuna mtu wa hivi yani.
hapa naanza kuona kama kipa katoka tena.
Haiwezekani kwenye nchi yetu.
Mtazamaji wa BMTV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike channel yetu. Mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Baada ya muda mfupi tunarejea tena. Karibu.
This is BMTV online channel.
Karibu tena mtazamaji wa BMTV Tanzania, tumerejea na kama ambavyo nilikuahidi kwamba nimekuja na nataka Oscar Oscar niambie leo yeye yuko upande gani, maana amekuwa anazua kidogo taharuki huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuwa na tashwishi kweli kweli, huyu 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 Simba huyu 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 mwananchi huyu. Oscar, upande gani kati ya hizi pande mbili za Kariakoo?
Unajua moja kati ya hakuna kitu kizuri kama kusikia watu wanakuzungumza. Yaani wewe unaweza ukajipackage, ukajiseti kwenye mazingira ambayo watu pia wanakuchukulia tofauti. Unajua kuna mtu anajiona yeye ni corporate. Mtu anaona huyu mbona mtu wa mtaani tu yani. You understand? Kuna mtu anajiona yeye ni mkubwa sana, lakini mtaani anamuona ni mtu mdogo tu wa kawaida yani, umeelewa?
Kawaida.
Kuna watu wako kwenye hii nchi wanajiona wao ndio Simba sana, lakini kumbe kuna watu Simba wengi tu wako mtaani, si ndio?
Yes.
Kuna watu wapo wanajiona wao ndio Yanga. Yaani ukisema Yanga mpaka anatetemeka yani. You understand? Anaona yeye ndio Yanga, kumbe wako huko.
Kumbe wako Yanga wenyewe afu wametulia tu.
Kwa hiyo mimi napenda sana kusikia watu wananizungumzia, kwa sababu wamekuwa wakinifuatilia nadhani miaka 7 sasa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mainstream na nini. Watu wanao kusikiliza ni rahisi sana kusema kwamba huyu Oscar huyu, huyu Simba huyu, huyu Oscar huyu anavyo, huyu ni unajua mimi nimeanza kumfuatilia muda mrefu sana, huyu Yanga. So unasikiliza kutoka kwa watu ambao wanakufuatilia kila siku, alafu unajaribu kupata sababu why hao watu wanasema wewe ni Simba, why hawa watu wanasema wewe ni Yanga.
Wewe ni Yanga.
Kwa hiyo hili ni moja kati ya maswali ambayo nayapenda sana na huwa napenda pia kusikia. Leo tumekutana hapa, wewe umekuwa na mimi muda mrefu na unafahamu uelekeo.
Oscar bado anarudisha kule kule kwenye siasa ya majibu yake ya kule kwenye kipa katoka kule. Oscar, ukiambiwa kuna dabi leo uhitaji hapa Tanzania, utahitaji debi ipi hapa Tanzania?
Kwa maana ya hapa Tanzania kuna dabi nyingi kwa tafsiri kwamba
Dabi ya Kariakoo, twende specifically kabisa.
Sijaelewa sasa swali.
Debi ipi kwetu hapa Tanzania ni kubwa kuliko debi nyingine kati ya ambazo wewe unazifahamu?
Umesema dabi ya Kariakoo. Kariakoo itakuwa ni Simba na Yanga tu kwa maana ya Tanzania.
Simba. Tuchukue tafsiri ya kwamba neno lako la kwanza unalotamka au jina la kwanza unalotamka ni sehemu ya interest ambayo unayo huko.
Ningesema Yanga na Simba, kwa hiyo ungeniuliza kwa sababu mbona hii Yanga? Kwa namna yoyote ilikuwa no, kwa msingi wowote ule.
Ndio tafsiri ya swali langu.
Ukiulizia dabi, na umesema dabi ya Kariakoo. Kariakoo najua kuna timu mbili ambazo ziko Premier League.
Kipi ambacho
Ngoja kwanza. Kariakoo kuna timu mbili ambazo ziko Premier League size. Kuna Simba na Yanga ambazo ziko pale. So swali lako ni kwamba kwa sababu nimesema Simba na Yanga na interest na Simba.
Yani why na hii ni tusaidie kwa ujumla wake. Kwa nini watu wengi imekuwa ni rahisi kusema Simba na Yanga wasianze Yanga na Simba?
Sijui, siwezi kujua watu wengine walikuwa wanafikiria kitu gani, lakini mimi nafikiri vyote ni sawa tu. Yaani nikisema Simba na Yanga sio tofauti kati ya Simba na Yanga na Yanga na Simba, unless mmoja awe nyumbani na mwingine yuko ugenini. Taratibu zinasema aliyoko nyumbani ndio ataanza kutajwa wa kwanza. Simba, Yanga, kama Simba ni mwenyeji. Lakini mechi ambayo Yanga ni mwenyeji huwezi kusema Simba na Yanga, utasema ni Yanga na Simba.
Twende kwenye kipa katoka. Mtazamo wako juu ya VPL. Simba wamefanya usajili, Azam wamefanya usajili, Yanga wamefanya usajili, ligi imekwisha anza, mzunguko wa 4 umekamilika. Tunakwenda mzunguko wa 5 nafikiri kwenye tarehe 3 na 4 na baada ya hapo timu itaingia kwenye maandalizi ya mchezo wa kimataifa na Burundi. Unaona picha gani? Nani ambaye unaona wewe kwako sasa hivi katika michezo ambayo amecheza ana nafasi fulani ya maana kwenye kutoa uchampioni wa safari hii?
Ligi Kuu Tanzania Bara ni ile ile. Karibu kipindi cha miaka 10 yote imekuwa ni Simba, Yanga, Azam. Ndio watu ambao wanakimbizana kwenye mbio za ubora, na hata kujaribu kutazama baada ya michezo minne bado mtazamo una reflect vile vile. Timu ambayo imekuwa na ushindi kwa 100% ni Azam. Wameanza vizuri sana michezo minne, wameshinda michezo yote na clean sheets kwenye michezo yote. Ni mwendelezo mzuri, na kama wanaweza wakaenda mpaka kwenye michezo 15 wako na trend hii. Ni trend ya kibingwa. Ukijaribu kutazama Simba wana trend pia ya kibingwa kwa sababu wamecheza michezo minne, wametoka sare kwenye mchezo mmoja, wameshinda michezo mitatu. Maana yake wamevuna alama 10 kati ya alama 12. Ni trend ya kibingwa. Ukija kuitazama Yanga the same, wana alama 10 baada ya kushinda michezo mitatu na kutoka sare kwenye mchezo mmoja. Ni trend ya kibingwa sio tu Tanzania. Jaribu kutazama hata nchini Uingereza na ligi nyingine nyingi. Of course ni England tumezoea kuita ligi kuu nchini Uingereza, lakini specifically ni ligi ya EPL, English Premier League. Wanasema timu yenye muonekano wa ubingwa ni timu ambayo inaweza ikashinda michezo kwenye mechi 5 inaweza ikashinda michezo minne, labda ikatoka sare mchezo mmoja au ikawa imefungwa mchezo mmoja. Baada ya hapo ikashinda mechi nyingine 5, ikatoka sare mchezo mmoja au ikapoteza mchezo mmoja, ikashinda 6, ikatoka sare mara moja. Hiyo ni trend ya kibingwa. Sasa ukijaribu kutazama hizi timu zote tatu za juu, hata KMC na yenyewe uiweke, bado ni trend ile ile ya kibingwa, kwa sababu KMC naye alianza kwa kushinda michezo mitatu mfululizo, amekwenda kupoteza mchezo ambao amekwenda away dhidi ya Kagera. Bado ni trend ya kibingwa. Kwa hiyo kwa michezo minne kuweza kuchezwa kwenye ligi yetu ambayo ina mechi zaidi ya 30 ni mapema sana kuweza kusema kwamba huyu anachomoza kuwa bingwa, isipokuwa unaweza ukasema kwamba trend haijabadilika. Bado wale farasi watatu wa karibu miaka 10 ya ligi kuu Tanzania bara hivi karibuni wote wameonekana kuwa wale wale. With time kwenye michezo 10, michezo 15 tunaweza tukaanza kuona timu taratibu zinaweza zikaanza kujipambanua, lakini so far timu zote tatu zimeanza vizuri. Na KMC ambao walikuja kwa kusuasua msimu uliopita wakiwa miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinakwepa janga la kushuka daraja, msimu huu wamekuja kivingine. Msimu uliopita walikuwa wanakwepa janga la kushuka daraja, lakini msimu huu ni moja kati ya timu ambazo zimeanza na mguu wa kulia, unaweza ukazungumza hivyo.
Okay. Namungo na Simba wanakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, ndio wawakilishi tulionao mpaka sasa hivi kabla shirikisho la mpira Afrika hawajatoa jambo jingine kwa sababu ya lile ambalo liko juu ya Libya. Pengine unaona ushiriki wa vilabu hivi viwili unaweza kutufikisha wapi? Wana nafasi ya kufanya vizuri kwenye Confederation pamoja na Champions League?
Kuna yes na no. Yes kwa maana ya Simba Kwangu mimi wanaweza wakapambana msimu huu kwa sababu Simba amekuwa na timu ambayo haijajengwa msimu huu. Simba na kikosi ambacho kimejengwa kwa karibu misimu mitatu. Sehemu kubwa ya wachezaji wake muhimu wote wameendelea kubakia ndani ya kikosi, ukiachilia mbali Emmanuel Arnold Okwi ambaye alikuwepo ndani ya Simba kwenye misimu miwili ya huko nyuma, ambaye kwa sasa hayuko kwenye timu, lakini the rest wachezaji wote muhimu ndani ya kikosi cha Simba wameendelea kubakia. Lakini pia Simba wamekwenda hatua nyingine mbele kwa kufanya ongezeko la wachezaji ambao nadhani kuna kitu cha kitofauti ambacho wamekileta kwenye timu. Kwa hiyo pengine Simba wanaweza wakafanya vizuri.
This is BMTV online channel.